Tumalize hapo, tuzungumzie mchezaji ambaye amekuwa akihusishwa Simba na Yanga, Bala Conte. Ni mchezaji wa aina gani na sehemu ipi inamfaa zaidi kutokana na mahitaji ya timu? Tuanzie hapo, ni mchezaji wa aina gani?
Bala Moussa Conte, the talk of town, mchezaji ambaye anazungumzwa sana pengine sasa hivi kuliko mchezaji mwingine yeyote, kwa sababu amegonganisha hisia za Simba na Young Africans. Kwa namna nilivyomuona ni mchezaji mzuri sana, yaani sitaki kuwa mnafiki wa kumdogosha Moussa Bala Conte. Ni mchezaji ambaye timu yoyote ile atakaenda kucheza atapata nafasi. Akienda Young Africans, I'm confidently atapata nafasi. Akienda Simba Sports Club atapata nafasi vizuri tu kwa sababu ya ubora wake. Sehemu kidogo nadhani anaweza asiwe na utawala wa moja kwa moja ni Young Africans, kwa sababu kuna Khalid Aucho ambaye after next season na yeye muda wake utakuwa umeisha, Bala Conte atakuwa ndiye anayeimbwa pale. Kwa hiyo ni mchezaji sahihi kwa Simba, ni mchezaji sahihi kwa Young Africans. Yeyote atakayempata amepata mchezaji mzuri.
Kiuchezaji ni mchezaji wa aina gani?
Yuko aggressive, ni mchezaji ambaye anajua kupokonya mipira, ni mchezaji ambaye yuko very tough, ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kupiga pasi, yani anaweza akabadilika. Yani wanapokuwa anashambuliwa anakuwa typical defensive midfielder. Wanapokuwa wanashambulia anabadilika na kuwa offensive midfielder. Ana uwezo pia wa kuchezesha timu kama mchezaji anayecheza kiungo cha juu kwa maana ya namba 8. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anakuofa kwenye boksi zote mbili. Haonekani sana kwenye 18 ya mpinzani, lakini anakuofa kwenye boksi la mpinzani kwa sababu gani? Ni kwa sababu ana uwezo wa kuchezesha timu kutokea chini. So anaweza akapokonya mpira akiwa kwenye eneo lake la kujilinda, at the same time akabadilisha mchezo kwa kutengeneza counter attack, kwa kupiga long passes ambazo zinaweza zikaenda kwenye upande wa pili wa mpinzani na kutengeneza shambulizi on the spot. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye yuko vizuri kwenye kukaba, yuko vizuri kwenye kudictate mchezo, kwa maana ana uwezo wa kudominate. Yani mkiamua kufanya combative game kwamba mpigane katikati, iwe aggressiveness katikati, mweke vurugu katikati, Moussa Bala Conte ataonekana. Mkisema mcheze soft, ana uwezo, ingawa sio mnyumbulifu mzuri, lakini mkisema mcheze soft atacheza soft, kwa sababu ana uwezo pia kucheza kama namba 8. So ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuofa vitu viwili at the same time. Yani mchezaji mmoja ambaye mkiwa mnacheza kwenye game ambayo inahitaji mziwie sana, ana huo uwezo wa kuzuia. Mkiwa mnacheza kwenye game ambayo anahitaji kushambulia, anaweza akawa mshambuliaji kwa kutengeneza nafasi kwa washambuliaji. So ni mchezaji ambaye atakuwa ni chaguo sahihi kwa pande zote mbili. Yanga wako kwenye nafasi nzuri sana ya kumpata huyu mchezaji. Simba wamejaribu, lakini maelewano mabovu baina ya Simba Sports Club na Sfaxien ndio anawafanya wanamkosa huyu mchezaji. Ndio maana Waswahili wanasema usicheke mamba kabla hujavuka mto. Ukimfanyia mtu ubaya haujajua hatima yako, unaweza kukutana kitu ambacho hakikuridhishi. Sfaxien hawakuridhishwa na kilichotokea kwenye uwanja wa Taifa kwenye ule mchezo ambao Sfaxien wanadhani walionewa. Lakini to be honest hawakuonewa kwa sababu ni mpira wa miguu ulichezwa. Walifungwa ndani ya dakika za mpira wa miguu, kwa sababu zinapoongezwa dakika ni minimum, sio maximum. No mara ziliongezwa dakika 6 zikaenda mpaka dakika 7 au dakika 8, zile zilizoongezwa ni minimum, ndivyo sheria inavyoelekeza. Lakini kwa sababu Waarabu wanaamini wao they are top of the line, wanaweza wakafanya chochote kile mahali popote, wanahisi walionewa. Lakini kama ingekuwa iliangukia upande wao ingekuwa kitu cha kawaida sana. So kile ambacho wao wanahisi walifanyiwa na Simba Sports Club unyama, ndicho kinachowafanya leo Simba Sports Club wanaenda kumkosa Bala Conte, licha ya kwamba Simba wameshakubaliana na Bala Conte, lakini Sfaxien kwa kuonyesha kwamba hawajaridhishwa na kilichotokea Dar es Salaam kwenye mchezo ule na wamepanga kuwalipizia kisasi Simba, hata kuwajibu hawajawajibu, licha ya kwamba Simba walipeleka ofa kubwa zaidi ya Yanga.
Na mpaka sasa hivi kwa hawa wachezaji wawili ambao wanahusishwa na Yanga, Ecua Celestin na Bala,
Kwa Celestine sio issue ya kuhusishwa, ni mchezaji wa Young Africans.
hawa wachezaji wawili wanakwenda kuongeza nini kwenye kikosi cha Yanga?
Tumeshamzungumzia Celestine Ecua, anaenda kuongeza idadi ya magoli.
Mchezaji ambaye anaweza kafunga goli 15 kwenye msimu mmoja kwenye ligi yetu akikosa sana na ugeni 10 plus. Yaani hawezi kuwa chini ya hapo. Lakini pia ukimzungumzia Moussa Balla Conte anaenda kuongeza ukubwa wa kikosi. Kwa sababu una Moussa Balla Conte, una Khalid Aucho. Definitely yeyote atakayeanza umerelax fresh tu, yani yeyote aje tutampiga. The way ndivyo ambavyo mentality itakavyokuwa, kwa sababu ni wachezaji wazuri wenye kiwango cha juu. Sfaxien sio timu ndogo. Kutoka Guinea, taifa la mpira wa miguu, unaenda Tunisia kuichezea Sfaxien ni kitu kikubwa sana. So Balla Conte sio mchezaji wa kawaida. Nimeona baadhi ya watu wanasema ni mchezaji wa kawaida, ni mchezaji hivi no, sio mchezaji wa kawaida. Ni mchezaji mzuri ambaye ana uwezo wa kuisaidia timu yoyote ile, whether ni Simba au ni Yanga, ana uwezo wa kuisaidia. Kuna kitu tu atakiongeza kwenye.